Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifa za wacha Mungu akasema alladhina yu'minuna bilghaib. Wacha Mungu sifa yao ya kwanza ambao Qur'ani ni mwongozo kwao. Akasema alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaib. Hal nahnu ra'ayna aljanna? La, lakin nu'minu biha? Naam. Hal ra'ayna an-nar? La, lakin nu'minu biha? Naam. Sisi hatujaona moto lakini tunaamini moto upo. Sisi hatujaamini pepo lakini tunaamini pepo iko. Katika pepo kuna hurun 'ain kaamthali al-lu'lu'i al-maknun jazaan bima kanu ya'malun, ma'a annana ma shufnahum. Tunaamini limadha? Kwa sababu ndivyo Allah alivyotuambia. Yu'minuna bilghaib, alghaib. Na katika sura Luqman, fi awakhir surati Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia mambo matano ambayo hawezi kujua mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wala yash'uruna ayyana yub'athun, fi surati An-Naml, kwamba Allah anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie hakuna anayejua ghaibu hata wale walioko mbinguni, hata malakun muqarrab au nabiyyun mursal, la ya'lamu al-ghaib, alimul ghaibi la fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Fajaa al-istithna illa man irtada min rasul. Allah ndio alim al-ghaib, haiko tayari ghaibu yake kumuonyesha mtu, kumdhihirishia mtu, kumfunulia mtu, isipokuwa wale ambao atawaridhia katika mitume. Wa fi surat al-A'raf ala lisan an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul al-Mawla jalla fi ulah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Laiti ningejua ghaib ningekithirisha kufanya mambo ya khairi na mabaya na maovu yasingenikuta. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo ameyazungumza kwamba hakuna anayejua katika Qur'ani tukufu anasema inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Inna Allaha indahu ilmu saa. Allah peke yake ndo anajua ilmu saa, bimaana ya qiyama, mata taqumu saa, hajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidu al-awwalin wal-akhirin hajui ghaib. Yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Na baadhi yao wakasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, watakuuliza kuhusiana na kiyama wakati gani, lini, wewe Muhammad ni miongoni mwa alama zake. Wengine wakasema fima anta min dhikraha, wewe Muhammad si katika wale wenye ujuzi wa kutaja kiyama itakuwa lini. Yasaluka an-nasu ani saa qul innama ilmuha inda rabbi. Hadhihi fi surati Al-Ahzab. Amma fi surati Al-A'raf yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi as-samawati wal-ardi la ta'tikum illa baghtah. Jibril alayhi salam lamma nazala ala nabiyyina Muhammadin alayhi salam وجاء بصورة إنسان شديد بياض الثياب وشديد سواد الشعر، لا يرى منه أثر السفر ولا يعرف منه ولا يعرف منا أحد أو ولا يعرفه منا أحد.
أخبرني عن الساعة، من ضمن الأسئلة التي وجهها إلى نبينا صلى الله عليه وسلم. أخبرني عن الساعة، فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، يعني أنت أعلم مني، اللي يسأل أعلم من اللي يسأل، kwamba wewe unaniuliza unajua zaidi kuliko mimi. Akamwambia akhbirni an imaratiha ay alamatiha, akasema an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-ulata al-alata wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fi al-bunyan. طبعا علامات الساعة الصغرى كثيرة جدا, alama ndogo ndogo za kiyama ni nyingi sana. Inna Allaha indahu ilmu saa, katika umur alghaibiyya allati la ya'lamuha illa Allah, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith, na Allah ndiyo anateremsha mvua na anajua mvua itateremka lini. Hakuna anayejua mvua inateremka lini. Kule kwetu Dar es Salaam wakicheza Simba na Yanga, mnawajua fariki Simba na Yanga jamaa? Hamna Simba hapa katika nyinyi? Simba na Yanga wakicheza, yani kathiri minna ya'taqidun hizi fariq mbili zikicheza wallahi lazima mvua inanyesha. Angalia Allah anasemaje? Yani mtu ambaye ana i'tiqad ambaye sio sahih kwamba anaamini mvua analeta kiumbe, Allah wakati mwingine anawapa. Taban ghaliban Simba na Yanga akicheza utaona mawingu tu zinanyesha, wanakwambia mganga wa Simba anateremsha mvua ili ashinde. Na ukiona mvua ikiteremka unajua Simba siku hiyo anapigwa 3-0. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد كما جاء ذلك في سورة الشورى. Allah ndio anateremsha mvua ya jamaa, hakuna mtu anajua mvua inateremka lini. Watu wa ashabu al-ahqaf walipoona mawingu yamebadilika wakasema hadha aridun mumtiruna, hii kwamba jamani dalili ya mvua ni mawingu. Wakaona mawingu, si kila mawingu dalili ya mvua, mawingu mengine ni adhabu ya Allah. Akasema bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqauma almujrimin. Allah peke yake ndo anajua. Hii ya pili, wayalam ma fil arham, Allah peke yake ndo anajua kuna mtoto wa aina gani katika kizazi, hal huwa dhakar am untha, ni wa kike au wa kiume. Lakini hunaka sual wa indana dakatira, alhamdulillah, katika jalsa hii tuna watu wasomi madakatira. Leo unasema ya Sheikh, Quran nasema ya'lamu ma fil arham, wal an ad-dakatira yaktashifun wa ya'rifun ma huwa aljanin, jinsiyatuhu dhakar am untha. Au jamani, sasa hivi kwenye kompyuta mtoto hajulikani mtoto aina gani, anajulikana Waislamu hajulikani. Vipi Allah anasema wa ya'lam ma fil arham, peke yake ndio anajua kuna mtoto wa aina gani katika kizazi. Dunia imebadilika, ina maana Qur'ani haiendi na mazingira, haiendi na wakati. Naam, Qur'ani inaenda na wakati, bal Qur'ani ni mbele ya wakati. Hunaka farqun baina ma wa man fi al-lugha al-arabiyya. Katika lugha ya Kiarabu ma na man kuna tofauti baina ma na man. Ma tustamal fi al-ashya allati la ruha fiha, inatumika ma kwa kitu ambacho hakina roho. Na Allah hakusema wa ya'lamu man fil arham, kasema wa ya'lamu ma fil arham, yani aljanin وله أسبوع، يوم الأول والثاني والثالث. في الأسبوع الأول الله يعلم ويعرف أن هذا من سيكون ذكر أم أنثى. هل هناك دكتور في هذه الدنيا يستطيع أن يعرف ما في الأرحام سواء كان ذكرا أم أنثى في أول يوم من الحمل أو ثاني يوم أو ثالث يوم أو في الأسبوع الأول؟ هل هناك يا جماعة من يستطيع أن يعرف في هذه الدنيا؟ لا. متى يعرفون؟ بعد 4 أشهر، بعدما ينفخ فيه الروح، بعدما يتكامل، يصبح إنسان كامل.
Na taban wao wanajua kwa kutazama kwenye kompyuta mtoto kashakuwa mkubwa, lakini inapokuwa pande la damu, mudgha, alaqa, kipande cha damu, hawezi mtu kujua ma kwa kitu kisichokuwa na roho. Ina maana Allah anajua kabla ya hata yule mtoto mchanga kupulizwa roho, toka mimba ina wiki moja, yeye kashajua ni mtoto wa aina gani, japo hajawa mtoto, ni pande la damu bado, au tone la manii bado. Ndio maana akasema ma. Sisi Waarabu tunajua hii meza ina roho jamani, haina roho? Ukitaka kusema hii nini kwa Kiarabu nasema nini? Ma hadha au ma hadhihi. Hal yumkin ukasema man hadha, man hadha yasira jamaa, kwa sababu haina roho hii. Kwa hiyo mtu akikuuliza vipi Qur'an nasema wa ya'lam ma fil arham, na sasa hivi hospitali mbalimbali dunia wanajua mtoto wa aina gani, waambie angalia herufi iliyotumika ni ma. Ma ni kwa kitu kisichokuwa na roho, toka siku ya kwanza mimba inaingia, kabla hata mtoto hajawa pande la damu wala pande la nyama, toka ni tone la manii. Allah anajua hii iliyoingia kwa uwezo wake yeye atakuwa ni mtoto wa aina gani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda lini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Watu wa aina gani Qur'ani inawaongoza? Taban katika sura hii, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaoamini ghaib, wa yuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala tano. Na ukifanya research katika Qur'ani, aya zote zilizozungumzia kusali zote tuabir anil iqama, kusimamisha na si kusali. Hakuna aya iliyosema kwamba sallu lillahi aqimu as-sala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yusallun, hunafa wa yuqimu as-salah, kusimamisha sala. Mtu anaisimamisha sala ni yule anayeswali kwa wakati wake, anaswali kwa kufuatisha taratibu zake, kila kitu. Angalia yule anaisali na anaiacha, anaipuuza sala yake, anaibib. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kusali ambao wanapuuza sala zao, mara asali mara asisali. As-salah التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عملي وإن فسدت فسد سائر عملي. أنا سمى متومي صلى الله عليه وسلم، سؤالي la kwanza ataulizwa mtu siku ya kiyama juu ya sala zake tano. Ikiwa sala zake zimekubalika masha Allah, basi amali zake zingine Allah pia atazikubali. Ikiwa kwenye sala tu suali la kwanza amefeli, basi amefeli kwenye mengine yote. Katika sura At-Tauba Allah anasema fa in tabu wa aqamu as-salata wa atawu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Fa in tabu, kama wataleta toba kwa Allah juu ya makosa yao na madhambi yao hawa watu, wa aqamu as-sala, wakasimamisha sala tano, wa atau zaka, wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum, watakuwa ndugu zenu katika dini. Fa ikhwanukum fi ad-din. Fa in tabu aqamu as-salata wa atau zaka fa ikhwanukum fi ad-din, watakuwa ndugu zenu katika dini. Maana yake ikiwa hawatotubu, maana yake ikiwa hawatosali, maana yake ikiwa hawatotoa zaka, si ndugu zenu katika dini. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina ya Muislam na asiyekuwa Muislam ni sala tano. Ikiwa mtu ataacha sala tano, hakika amekufuru. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi, makubaliano yaliyopo baina yetu na baina yao ni sala tano. Angalia Allah anaisali, Allah subhanahu wa ta'ala yamdah wa yuzakki man yusalli. Yaqulu Allah jalla fi ula fi surati al-Baqara, yaqul wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in.
Hakika ya sala ni jambo kubwa kweli kweli, isipokuwa wale ambao ni wenye khushu', wanyenyekevu. Ukimwona mtu hasali ujue si mnyenyekevu kwa Mola wake. Na mtu asisali ataambiwa siku ya Kiyama asujudu. Ulikataa kunisujudia duniani, leo nisujudie. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wataambiwa sujudu, mwili umekataa, kiuno kitatight, mwili utakataa. Sasa hivi una afya zako, sali kabla hujasaliwa. Sala ni kinga tosha. As-sala wiqaya ayuha al-insan, wa sala ni kinga tosha. Allah anasemaje? Wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Simamisha sala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala ikisaliwa vilivyo inamkataza mtu na maovu na machafu. حتى الأولاد الصغار، يقول النبي صلى الله عليه وسلم علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7 سنين. Wafundisheni watoto wenu kusali ikiwa atafika miaka 7. Leo miaka 7 sema bado mtoto hajui kitu, usimlazimishe, usimwamshe alfajiri mtoto huyu wa nini wewe? Ndani kwa ndani kuna vita, huyu anasema tumwamshe, huyu anasema asiamshwe. Sisi billahi alaikum, Mtume anatuambia mtoto anapofika miaka 7 aanze kufundishwa sala. Sisi anapofika miaka 7 tunamfundisha nini? Tuition, English, yes, no, mzungu kala finesse. وبعدين يعني يا جماعة، يعني إن صح التعبير, ikiwa nitakosea kusema mimi sioni. Taban dunia sasa ni kweli lazima watu wajue kila lugha. Utamsemesha mtoto wako kwa Kifaransa, utamsemesha mtoto wako kwa Kiingereza, utamsemesha mtoto wako kwa Kiswahili, Kiarabu kinapotea hivyo hivyo. Kizazi cha baadaye, baada ya miaka kadhaa, wallahi itakuwa kila mtu sijui, kila mtu asema mimi sijui. Na angalieni nchi za Afrika sasa hivi zimeamka, wallahi watu wanajifunza lugha ya Kiarabu. Wallahi unaweza kumuona Mwafrika mweusi kabisa anaongea lugha ya Kiarabu fusha na nahau yake na balagha yake, wallahi kuliko hata Waarabu wengine sasa hivi katika nchi za Kiarabu. Dodoma kule sasa hivi kuna university imefunguliwa wanaita UDOM, au sio Sheikh? Kuna qismu ya lugha al-Arabia, kulliyatu lugha al-Arabia Tanzania. Sasa hivi Tanzania katika i'lamu mbalimbali kuna kozi labda ya lugha mbalimbali au wanaita tuition mbalimbali. Wanakuambia njoo ujifunze Kiingereza kwa muda wa miezi 3 tu, tena cha kuandika na cha kuongea. Njoo ujifunze Kifaransa. Zamani Kiarabu hamna, siku hizi wanasema na lugha ya Kiarabu njoo ujifunze. Wallahi angalia wazungu, wa China, watu ambao ni al-ajanib, angalia popote akienda Mchina kwanza, popote akienda haongei lugha zaidi ya lugha yake. Mnajua ndugu zangu ile hamjui? Hata kama kuna majlis kubwa kidunia, ruasa alalam wote wamekutana, akiingia tu mtu Mchina atasikia shon shon hi ho hi, anawapa watu kazi, kila mmoja anavaa foni anatafuta tafsiri. Ya akhi wewe unajua Kiarabu ya akhi, yani qasra almishwar, ongea ala tul nifahamak. La, nakwambia lugha yangu lazima nitangaze, sio? Sisi Tanzania alhamdulillah, rais wetu Kikwete mashallah sasa hivi kaanzisha system, akienda popote anaongea Kiswahili, bodyguard atatafsiri, atakutafsiria. Lakini mwingine anaona raha akikutana na mtu anajua Kizungu, ala tul anaongea naye Kizungu. Mpe kazi kidogo, mpe ajue kwamba hii ni lugha gani, na yeye aumize kichwa ajifunze. Fakila moja yani man sharafa nafsahu fahuwa sharif, mwenye kujiheshimu nafsi yake na yeye ataheshimika. Sisi tukiipandisha lugha hii, wallahi almafrudh hadhihi allugha alazima an takun hiya اللغة الأولى في العالم, lugha ya kwanza duniani. Kwa nini imekuwa lugha ngapi siku hizi mashekhi? Ya saba. Subhanallah, ya saba. Mafrudh iwe ya kwanza basi, hata imeshindikana ya pili, hata ya tatu, kuna tatu bora isikosekane, iko ya saba.
Anasema wafundisheni watoto wenu sala ikiwa watafika miaka 7. Wadhribuhum alaiha wa hum abna 10. Ikiwa watafika miaka 10, umemfundisha taban, anajua kusali kila kitu, alafu kafika miaka 10 haja kusali, unamchapa. Nani leo kamchapa mtoto wako kwa ajili ya sala? Lakini wengi anamchapa mtoto kisha kachelewa kwenda tuition, kisha mwalimu kaja muda mrefu mtoto hajaenda kwenda kwa mwalimu kusoma, kisha homework hakuipitia vizuri. Alladhina yuqimuna as-salah, wacha Mungu ni katika wale ambao wanasimamisha sala tano. في زمن النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعرابي اتهم نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأنه ليس بعادل، لا يقسم سويا بين الصحابة. Wakati mtume anagawa zile alghanaim, alghanima, mateka, zawadi mbalimbali anagawa, akamwambia i'dil ya Muhammad. Shuf yani su al-adab wa qillat al-ihtiram amama man? Amama أعظم الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. لكنه كان هادي، كان ريض، ذو أسلوب حسن، كان يستطيع أن يقول يا عمر اقطع رقبته، ewe Umar mkate shingo lake huyo hana adabu. Bali akisimama sahaba anataka kumpiga, sema la ya jamaa mwacheni. Akamwambia khibtu wa khasirtu in lam a'dil, mimi nitakuwa nimeangamia, mimi nitakuwa nimepata hasara ikiwa sijawa mwadilifu. Angalia vizuri, usinituhumu kwamba mimi si mwadilifu. Kwenye kugawa, ukampa kitambaa, kampa chakula, kampa, taban anagawa. فقام خالد ابن الوليد، akasimama Khalid ibn al-Walid, فطلع سيفه، akatoa saifu yake, akasema ya Rasulullah ufassil ra'sahu au raqabatahu an jasadi, nataka nitenganishe baina kichwa chake na kiwiliwili chake, bimaana ni muue, hana adabu huyo. Akasema la ya Khalid, da'hu allahu yusalli. Asema mwache Khalid kwa ihtirami ya sala tano, huyu mimi namjua anasali sala tano, mahma ghalat fi haqi, lakini kwa heshima ya sala tano mwache ewe Khalid. Wallahi اللي ما يصلي ما في khair, asisali hana khair. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. وفي سورة طه يقول الله جل في علاه لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وأمر أهلك بالصلاة, waamrishe familia yako kusali usichoke, wastabir عليها, na wewe endelea kusali. Istabir ala salah, istamir. La nasaluka rizqa, sisi hatutaji riziki kutoka kwenu. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi na mwisho mwema kwa ajili ya wacha Mungu. Aya zote zinazozungumzia kumwabudu Allah, kumsujudia Allah, kuswali kwa ajili ya Allah, kusimamisha sala tano, wallahi Allah akishahimiza, inayofuata anazungumzia mambo ya riziki. Mfano angalia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma أريد منهم من رزق. إيش العلاقة بين العبادة والرزق؟ وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا. إيش العلاقة بين الصلاة والرزق؟ Hii ina maana kwamba ya ibn Adam anta turidu wa ana urid. في الحديث القدسي, ewe mwanadamu, hakika yako wewe unataka, wa ana urid, na mimi nataka mengi kutoka kwako. فإن سلمت لي ما أريد كفيتك ما تريد، وإن لم تسلم لي ما أريد أتعبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد. هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن الذي يقيم الصلاة ويعبد ربه كما أمر الله سيتكفل ويتحمل رزقه. Allah ameahidi kwamba hutopata shida katika riziki ikiwa utamtekelezea ibada yangu. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Ismail alayhi salam amesifiwa, kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya, mkweli wa kutekeleza ahadi na alikuwa mtume na nabii. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. ولذلك يقول الشاعر: لا تعجلن فإن الرزق ليس، لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، الرزق مكتوب في اللوح مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا، لكنه خلق الإنسان من عجل. Anaitaka mambo yake اللي يبغى أمور كلها تسير يسيرة جدا وسهولة، ماذا يفعل؟ فلينفذ أوامر الله جل في علاه. يقول: يا رب mimi nasali, أنا أصلي يا رب، أسجد لك، كم من الناس لا يسجدون لك يا رب، أمرتني بالعبادة ونفذت أوامرك، أنا عبد من عبادك، أدعوك كما أمرتني فاستجب كما وعدتني. Wallahi, ukitekeleza yale ambayo yako juu yako, albaqi ala Allah, اللي عليك أديت والباقي على الله, ile ambayo juu yako tekeleza, alafu mwachie aliyobaki kwa Allah, utamwona namna atakavyokufanyia. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, uongofu kwa ajili ya wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho tunawapa katika riziki na wao wanatoa. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta akhira zaidi kuliko dunia, lakini dunia pia usisahau bahati yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ikiwa mambo yako yatakuwa super, lugha ya super imefika Oman, eh? Yani mambo yako yakiwa mazuri, mashaallah, Allah anakupa arzaq min haythu la tahtasib. Usiwe bakhili kwa waja wa Allah. إذا جادت الدنيا عليك فجد بها على الناس واعلم أنها تتقلب فلا البخل يفنيها إذا هي أقبلت فلا الجود يفنيها إذا هي أقبلت ولا البخل يبقيها إذا هي تذهب. وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم ومما رزقناهم ينفقون. سبحان الله، يعني تقشعر منها الجلود، inasisimua kidogo. Rajul min bani Israil kana ghani ghani jiddan, tazawwaj indahu imra'a falam yurzaq minha biwalad, kwamba Allah hakumpa watoto bado. Ibtila Allah kama ibtala Ibrahim wabtala Zakaria, fa amecheleweshewa kupata mtoto, na alikuwa akimpenda mke wake, akimdaliisha mke wake. يوم الأيام وهم في السفرة يتغدون فطرق عليهم الباب طارق, kagonga mtu hodi. Man tariq, nani gonga nyumbani? Fi hadhihi saa min hadha اللي ما يستحي, الآن وقت ايش؟ الغدا, مفروض كل واحد في بيته. Nani anakuja katika majumba ya watu wakati wa chakula, wakati wa msosi? Faqal sailun yuridu ihsana, mimi jamani maskini njaa jamani, chakula. Wallahi baadhi ya watu wasala, yani البخل وصل حد حتى أنه يبخل بالطعام. الطعام هذا ambayo ukila baada saati inakwenda hammam. Wallahi tayari chakula akitie katika wapi? Katika freezer igande, baada kitupe ale paka kuliko akila mwanadamu mwenzake. Israf ila akhir daraja. Sailun yuridu ihsana fasabbahu, kamtukana, kamwambia sisi tumepata letu, nenda katafute huko. Marrat al-ayyam wa idha bihadha ar-rajul yusabu bil-faqr shadid, akapatwa na ufakiri. Ibtalahu Allahu jalla fi ula. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, yawm lak wa yawm alayk, wa yawm basal wa yawm asal, yawm asal wa yawm basal. Ikafika sehemu akawa fakir jiddan, hatta talaqa zawjatahu min shiddati al-faqri, akamwacha mke wake kwa sababu ya ufakiri. ومرت الأيام وتتزوج هذه المرأة، mwanamke yule kaja kaolewa birajul aghna min hadha zawjiha alawwal, mtu tajiri kuliko mume wake wa kwanza. Taban wakati anamnyima chakula, mke wake akamwambia haramu alaik, vyakula vingi kwa mimi na wewe, mpe chochote ale. Kamwambia hapana, sisi tunachoma, mimi nimesoma, napata kwa nguvu zangu, kwa jasho langu. Siku zikaenda, mwanamke kaachika, kaolewa. Wa idha yawm min al-ayyam, mwanamke huyo, hadhihi almar'a wa hiya ma'a zawjiha athani, fataraqa alayhim albaba tariq, akaja hodi jamani, muda ule ule wa lunch. Man tariq, nani anagonga mlango? Akasema saa yuridu ihsana, jamani muombaji na shida, nataka chakula mimi. Faqala ar-rajul tayyib, ar-rajul athani hadha kan tayyib wa ahsan min ar-rajul al-awwal, alikuwa ni mzuri na kuliko mume wa kwanza. Faqala li zawjatihi khudhi ad-dajajata laha wa a'tiha lis-sa'il, mke wangu chukua hii kuku nzima nenda kampe maskini huyu. Falamma raja'at al-mar'a raja'at hazinatan bakiya, aliporudi yule mwanamke ghafla amechenji, taghayyar wajhaha, uso ukabadilika, akawa anaanza kulia. Fastaghraba zawjuha, akashangaa mume wake. Faqala laha, akamwambia mke wake, limadha tabkin ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, mke wangu mimi ninavyokujua wewe ni mtu tayyiba, gaish rahim, daima unaniamrisha mimi toa sadaka, nenda kwa mayatima kamshike kichwa. Leo unalia, unarudi unalia kwa sababu ya kuku, singesema unamtaka mimi ningekupunguzia. Famadha qalat hadhihi almar'a? Qalat wallahi la abki min shan liajli ad-dajaja, atadri man sa'il, unamjua yule muombaji? Ana ma araftu fi albidaya, kumjua mimi, lamma qabaltu wajhan biwajhin, uso kwa uso, inma huwa zawji alawwal. Kumbe yule mume wangu kwanza bilionea, leo amekuwa omba omba, bet bet, dar dar, babu bab, zinga zinga, يدور في الناس يسأل لقمة العيش. سبحان الله. فماذا قال الزوج أيها الأحبة؟ اسمعوا جيدا. فضحك الزوج قال أتدرين من أنا؟ وأنا السائل الأول. Na mimi unanijua mimi ndo kipindi kile nilikuja kanitimua kama mbwa huyu. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Idhan nukhtim al-kalima Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim, hawa ndio wana uongofu kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wenye kufaulu. As'alullah al-ali al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-muflihin. Allahumma ij'al hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'luman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma man at'amana min ajlika fa'at'imhu. Allahumma man saqana min ajlika fa'asqihi. Allahumma أكرمنا من أجلك فأكرمه. اللهم من أحبنا من أجلك فأحبه. اللهم كما جمعتنا في هذه المزرعة المباركة إن شاء الله والطيبة، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. شكرا شيخ.
Ama hakika muhadhara wa leo katika muhadhara muhimu sana katika mihadhara aliyotupa shekhe wetu. Tunaangalia sisi ndugu za Uislamu katika maisha tunasumbuliwa na maradhi ya kila aina, na katika maradhi yalikuwa mashuhuri leo ni maradhi ya wasiwasi, maradhi ya nyoyo, na Qur'ani inatibu maradhi haya. Ukiona shaitani, Qur'ani yenyewe inatuambia kuna pahala anapachezea. Katika sura An-Nas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ina maana shaitani anachezea hizi nyoyo, akishamuingiza mtu waswasi au wasiwasi, basi hapo ndo pressure ipo njiani na kisukari, na anamweka mbali na ibada. Lakini nakuja kitabu cha Allah, ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shifaa'un lima fi, wa shifaa'un lima fi, na shaitani alladhi yuwaswisu fi sudur, ni pale pale. Ina maana katika moyo pakikosa Qur'ani, pahala pake atakuja wasiwasi wa shaitani. Na moyo uliojaa Qur'ani, shaitani hana njia wala hana namna ya kupenya pale ili apaingize wasiwasi, na mtu akanaishi katika ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri, ndugu zangu Waislamu, ikiwa katika moyo, basi bila shaka shaitani hatakuwa namna wa nafasi ya kupenya ili aingize maradhi pale. Inna nahnu nazzalna dhikra. Qur'ani katika majina yake kama alivyotuambia Shekhi, au Qur'ani inasema nini? Katika majina yake ni dhikri. Kwa hiyo lazima nyoyo zetu ili tusalimike na maradhi na tusalimike na balaa nyingi sana ambazo zinatupata katika maisha ya dunia, nyoyo zetu kwanza zijae Qur'ani. Pahala pa wasiwasi pajae nini? Qur'ani. Bila shaka biidhnillahi ta'ala tutakaa mbali na maradhi mengi katika maradhi amradh al-asr. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atu elimishe Qur'ani, tuwe katika wale ambao wanazipamba nyumba zao kwa Qur'ani tukufu, sio katika kuta zake, bali nyoyo zao kwanza zinataka Qur'ani. Wa kwanza kabisa katika yule ambaye atakayeulizwa ni wewe kuhusu Qur'ani siku ya Kiyama. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wanaulizwa. Na katika maswali muhimu ambayo Sheikh ametoa taulizwa siku ya Kiyama ni nini? Ni kuhusu Qur'ani. Kuhusu Qur'ani. Taulizwa kuhusu Qur'ani. Watoto wetu watakuwa na weza kutushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hatukuwafundisha Qur'ani? Watoto wetu leo wanacheza densi katika maharusi, lakini njoo umuulize, soma au awail surat al-Baqara, anasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alam ala alam, maumivu, alif lam mim imekuwa alam. Aya, njoo tusome katika surat Ash-Sharh, anasema nini? Alam nashrah. Mbona huku tashkili tofauti, hii umeita alam na huku alam, imekuwaje? Hauoni kama tashkili huku tofauti? Alif lam mim inasoma alam na alam nashrah alam vile vile alam nashrah. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Tumewahifadhisha watoto wetu A B C D E F G, lakini inna a'tainaka al-kauthar haipo katika nyoyo zao. Ndio maana tunapandwa vichwa na watoto wetu kwa sababu hawana Qur'ani. Utulivu wa watoto, utulivu wa nyumba, sharti watu wake wazipambe nyoyo zao na Qur'ani. Full stop. La sivyo mambo yataendelea hivi hivi ndugu zangu Waislamu. Tujitahidi biidhnillahi taala. Kiwanja ni cha shekhe wangu, labda labda nataka kutoa conclusion tu au nimeongeza mmoja au mawili. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala yawe yale yametupa faida na haya kidogo yameongezea insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khair.
Warahmatullahi. Naam, ndugu Muislam unayetusikiliza hivi sasa, ni muhadhara ambao umetolewa na Sheikh NURDEEN KISHKI katika maeneo haya ya Al-Amrati. Maeneo ya Al-Amrati hapa Muscat Omani, ni maeneo ambayo yako juu sana kwenye milima mikubwa kabisa, huku panaitwa Al-Amrati. Na katika maeneo haya hapa wenyewe wanaita ni mazraa, ni shamba hili ambalo linapatikana katika maeneo haya ya Al-Amrati, katika nyumba ya moja katika wazee hawa, Mzee Majid Yahya Al-Kindi. Na hivi punde tu alikuwa ni Sheikh Rashid ambaye akitoa mchanganuo juu ya muhadhara mzima na kesho itakuwa vipi, ni wapi na nini, na kama mnavyoendelea kumsikiliza MC wa shughuli hii Sheikh Rashid. Naam, ndugu Muislam, tuwe pamoja na wewe. Ni ziara Sheikh NURDEEN KISHKI nchini Oman hapa Maskati. Hatua kwa hatua tuwe pamoja na wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.